Yesu alipomega mkate pamoja nao, macho yao yalifumbuliwa, wakamtambua na yeye akatoweka. Hawakubaki pale kijijini, walirudi Yerusalemu. Na sisi tunaposhiriki meza ya neno na meza ya Ekaristi, tunapomtambua Kristo katika kuumega mkate, nendeni na amani, nendeni na amani, nendeni mkamtangaze Yesu, nendeni mkatangaze yale mliyoyasikia, nendeni mkamhubiri Yesu kwa maisha yenu. Tuende kwa wengine, tuwe wamisionari kwa wengine, tukamtangaze Kristo kwa wengine. Wanafunzi wa Emau wamefanya hilo, wamekuwa wamisionari, wamerudi Yerusalemu mara moja, wakawakuta wale 12 wanasema Yesu amefufuka, amemtokea Simoni, na wakasema na sisi tulikuwa naye kule njiani na tumemtambua katika kuumega mkate. Haleluya, Bwana amefufuka. Mpe Mungu sifa na shukrani. Je, unaposhirikishwa makuu ya Mungu, neno lake na Ekaristi Takatifu, umekuwa unatoka hapo unaenda kuwa misionari wa kutangaza habari njema za Yesu kwa wenzako. Unamtangaza Yesu kama wanafunzi wa Emau. Unafanywa jasiri. Wao walikuwa wameshakata tamaa, wanarudi maisha yao ya zamani kijijini, ya kulima, sio ya kulima na kuvua huko, lakini sasa wanaanza safari mpya ya kuwa wamisionari, wanaenda huko, wanarudi kule kwenda kumtangaza Yesu. Ndugu zangu, tunaposhirikishwa haya makuu ya Mungu katika sadaka takatifu ya misa, katika maisha yetu ya kila siku, kwa liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi, tukawe wamisionari kwa wenzetu, tukamtangaze Yesu kwa maisha yetu. Maisha yetu yatangaze Yesu mfufuka yuko kati yetu, amefufuka. Lakini tumekuwa wajumbe wa utangazaji wa mambo ya kijinga siku hizi. Tunatoka misa, badala ya kuanza kuwa misionari wa kumtangaza Yesu, tunaanza kusengenyana hapo hapo mlango wa kanisa, masengenyo yanaanza. Tunatoka misa tunaenda kuchafua watu. Tunatoka misa tunaenda kuplani namna ya kwenda kwa waganga. Tunatoka misa tunakuwa namna ya tunatafuta namna ya kuchafua wengine na kuharibia wengine na kuwaua wengine na kwa majina yao na nini, kuchafua kwa namna yoyote ile. Ndio tumekuwa wamisionari namna hiyo. Ndio watangazaji wa habari njema na umisionari tuliousikia katika misa takatifu. Ndio safari waliofunga wanafunzi wa Emau hiyo ya kwenda Yerusalemu. Hawakwenda kusengenya, hawakwenda kuharibu wenzao, hawakwenda kuwatangaza na kuwachafua wenzao, hawakwenda kuwaita wenzao ni wachawi, ni Freemason. Hawakwenda kuwatangaza hivyo. Wameenda kutangaza Yesu amefufuka na ametutokea kule njiani. Haleluya. Yesu ametutokea katika kumega mkate, tumemtambua. Mimi na wewe tunatangaza nini katika maisha yetu? Umisionari wetu ni kwenye nini? Wewe ni wakala wa nani? Wa Yesu mfufuka au wakala wa yule ibilisi ambaye kazi yake ni uharibifu? Tumekombolewa kwa damu ya thamani kubwa ya Yesu pale msalabani. Yesu mfufuka aendelee kuwa pamoja nasi. Yesu mfufuka atufanye kuwa wamisionari wake na atujalie tunaposoma neno lake na anapokuwa nasi, tunapotafakari anatufafanulia neno lake, na tunapoumega mkate aendelee kudumu nasi na tutamani kuwa pamoja naye. Kaa nasi Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.